Na hayo, gharama ya juu ya maisha na unyanyapaa akili vimetajwa kuwa sababu ya kuongezeka kwa visa nchini. Mkurugenzi mkuu wa shirika la Nakujali Care 360 wito kwa Wakenya hasa vijana watafute suluhu wanapokaisha. Kaunti ya Kiambu imetambuliwa kuwa na vifo vingi vya kujitia kitanzi kutoka wa kiakili. Idara ya afya ya serikali ya kaunti ya Kiambu sera zinazonuiwa kuepusha matatizo hayo ya hayo wakati wa kuzindua mradi ambao unalenga kuokoa maisha kupitia mazungumzo na afya ya akili.
We must prioritize accessible services, ensuring that no one is left behind. Additionally, we must address the economic factors that contribute to suicide.
Proactive in supporting our these challenges.
This is a project that we are pilot study, so we want to find out that when we support systems for these peers or lived experience youth, them economically.